Naomba tuende kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa kwanza halafu na mstari wa 10 na wa 11. Naomba tusome kwa nguvu, 1 2 3 go. Aha. Tuendelee mbele. Maji yakadumu kuondoka katika nchi, na mwisho wa siku 150 yakapunguka. Tuanzie mstari wa 7 hapo mpaka 11. Akatoa kunguru, naye akatoka akaenda huko na huko, hata maji yakakauka juu ya nchi. Kisha akatoa njiwa aone kwamba maji yamepunguka usoni pa nchi. Bali yule njiwa hakuona mahali pa kutoa kwa wayo wa mguu wake. Akamrudia Nuhu safinani, maana maji yalikuwa juu ya uso wa nchi yote. Naye akanyosha mkono akamtwaa akamwingiza mle safinani. Akangoja na siku 7 tena, kisha akamtoa yule njiwa katika safina mara ya pili. Njiwa akamjia jioni, na tazama, alikuwa na jani bichi la mzeituni kinywani mwake ambalo amelitunda. Basi Nuhu akajua ya kwamba maji yamepunguka juu ya nchi. Hapo naomba uunderline the word njiwa na uunderline the word jani bichi la mzeituni. Bwana Yesu, ninakutukuza na kulibariki jina lako. Mungu baba yangu Major One, hili ni neno lako. Ninaomba uvuvio wa Roho Mtakatifu unaposema na watu hawa juu ya kile ambacho umekiweka ndani ya moyo wangu. Zaidi ya yote naomba roho ya mafunuo kwa ajili ya kila mtu mmoja alifika hapa, baba huyu, mama huyu na familia hii, aliye mgonjwa na yeyote yule. Bwana Yesu, naomba neema yako ikapate kudhihirika hapa. In Jesus name. Amen. Now listen to me. Are you ready, church? Can I see your hand? Are you ready, church? Are you ready, church? Ninaomba unisikilize. Mungu katika uumbaji wake, ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, wakati anafanya uumbaji, alifanya uumbaji kwenye sura ya kwanza. Unapokuja kuanzia mstari wa pili na kuendelea, maandiko yanasema nchi ikawa ukiwa, giza na utupu. Lakini maandiko yanasema Roho Bwana akatua juu ya maji. Baada ya kutua juu ya maji, ndiko maandiko yanasema Mungu akasema. So wakati Mungu anafanya uumbaji, kuna vitu alikuwa bado hajatamka. Ndipo maandiko yanasema akasema. Ni baada ya Roho wa Mungu kutua juu ya maji. Maandiko yanasema akatenga ardhi, nchi kavu na maji. Akatenga mianga, akatenga kila kitu. Lakini hakufanya hayo ni mpaka Roho wa Bwana aliposhuka. Are we together? Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kwenye mstari wa 11, Mungu akaamuru akasema na ardhi na nchi izae matunda kwa jinsia yake. Akatoa mifano, akaeleza yote, lakini uumbaji wake wote Mungu aliuweka kwenye ardhi. Nataka nikufundishe kuanzia hapa kabla ya kwenda huku mbele. Are we together, church? Kwa akasema hapa kwenye hii ardhi ndio nimeweka mbegu, miche itazaa hapa, kila kitu kitakuwa hapa. Maana yake kwenye kitabu cha Mwanzo alipoweka ardhi, maana yake ardhi alifanya kuwa tumbo. Hello? Hello? Nataka tuende taratibu hapa. Alifanya kuwa nini? Tumbo. Na tumbo maana yake ndiyo kuna uhifadhi, kuna mbegu. Kwenye tumbo ndiyo kuna mbegu. Kwenye tumbo ndiyo kuna utasa. Kwenye tumbo ndiyo kuna vitu vya uharibifu. Kimekaa kwenye tumbo. Kwa katika uumbaji wa Mungu, Mungu aliiweka ardhi kama tumbo. Are we together there? Church, are we together? Kwa hiyo baada ya kufanya huo uumbaji na katika formula aliyoweka katika ardhi, ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu anapofanya judgment ya Adamu na Eva kula lile tunda, wakati anafanya judgment, Mungu akamwamuru yule nyoka akasema, kuanzia sasa utakula kwa tumbo. Utakula kwa nini? Bado sijalipua vitu hapo. Utakula kwa tumbo, maana yake utatembea kwenye ardhi hapa hapa, utaishi hivyo. Akampa judgment pia mwanamke, akamwambia uzao wako utamponda nyoka kichwa, nawe utakuponda kisigino. Mungu akafanya judgment. Lakini surprisingly, wakati Mungu anaongea na Adamu na Eva, huyu nyoka aliyemconvince Eva kula tunda na mume wake, wakati Mungu anaongea na Adamu na Eva, hakuna sehemu nyoka ameongea. Labda Biblia yako, Biblia yangu inaonyesha nyoka akiongea. Yule nyoka aliyemconvince Eva wale tunda, akamwambia mambo mengi. This time around, wakati Mungu anaongea, huyu nyoka hakuongea. He was quiet. Kwa sababu ni kanuni na ni kawaida ya shetani. Anakuingiza kwenye furaha, anakuingiza kwenye tamaa, anakuingiza kwenye jambo fulani. Ukishaharibu, the time unakuwa na maswali, una stress, you not see the devil. You just be looking at you from far. Unavyoteseka, anakuangalia tu mbali, hakusogelei tena. Kwa hiyo Mungu anakuhukumu, unaumia, nimefanya hivi. Shetani haongei tena wakati ule. Kwa alikuwa bado hakuongea kitu. Sasa nyoka alivyokuwa clever akagundua kwamba kama nimeambiwa uzao wa huyu mwanamke, kwanza hakuambiwa jina la mtoto, alimwambia uzao wake. Kwa Kaini, nani, Adamu na Eva walipozaa watoto Kaini na Habili, nyoka akagundua kwamba uzao nilioambiwa ndio huu sasa. Na maana yake lazima nidili kwanza na mtu ambaye anaufurahisha moyo wa Mungu. Atakayefurahisha moyo wa Mungu ndio nidili naye. The Bible says, I don't want you to be excited, nataka uelewe kwanza hapa. Maandiko yanasema wale wakaenda kutoa sadaka kwa Mungu, sadaka ya Kaini ikakataliwa, sadaka ya Habili ikakubaliwa. Na kazi kubwa ya shetani sawa sawa na kitabu cha Yohana sura ya 10 na mstari wa 10, mwivi haji bali aje auwe, achinje na kufanyaje na kuharibu. Kwa hiyo nyoka akagundua kwamba huyu kijana Habili sadaka yake imepokelewa, maanake huyu ndo anakuja kuniponda mimi kichwa, maanake huyu ndo anakuja kuniharibu mimi. So before anything nimuingie nani? Nimuingie kwa huyu huyu ndugu yake, nimuingie ndugu yake huyu huyu. Maandiko yanasema akamchukua akampeleka uwandani, kisha akaenda akamuua huko. Alipomuua, maandiko yanasema damu ya Habili ikaanza kulia. Mungu akamuuliza Kaini, kwa nini ukitenda vyema huwezi kupata kibali? Damu ya ndugu yako inanilia kutoka ardhini. Hapa ndiko Mungu akanifundisha kwamba kama damu inalia kutoka ardhini, maana yake ardhi ina masikio. Are we together, church? Ina maana kama Mungu anasikia sauti inalia kwenye ardhi, maana yake ardhi inafanyaje? Ina masikio. Kwa kama ina tumbo, maana yake ina masikio. Na kama ina masikio, maana yake pia ina macho. Na kama ina macho, maana yake pia ina masikio, ina kinywa. Ukienda kwenye kitabu cha Hesabu, because of time, ukienda kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 16 na mstari wa 32, maandiko yanasema kulikuwa kuna Musa akiwa anawatoa wana wa Israeli Misri kwenda Kanaani. Along the way kuna mtu mmoja akainuka anaitwa by the name of Kora. Kora akampinga Musa na mambo yake. Musa akamwambia, njoni hapa na sisi tutakuwa hapa. Mwite Mungu na mimi nimwite Mungu. Maandiko yanasema ardhi ikafungua kinywa. Ikayama. Tunaenda pamoja hapo? Ardhi ikafanyaje? Maana yake ardhi inaongea. Ardhi inaongea. Kwa ile ardhi ikafungua kinywa, maandiko yanasema ikammeza Kora na watu wake. Ndiko Mungu akanifunulia hapa. Coming to the book of Luke sura ya 15. Hapo sasa nimekutengenezea msingi, nataka tuende sasa kwenye maandiko ya leo. Maandiko yanasema kulikuwa kuna mtu mmoja ana watoto wawili. Ana watoto wangapi? Alikuwa na watoto wawili. Kumbuka hili ni agano jipya. Tunazungumzia mtu ana watoto. Agano la kale watoto wangapi? Kaini na nani? Una connect hapo? Maandiko yanasema hawa watoto wawili, mmoja mdogo akamwomba baba yake urithi. Maandiko yanasema yule mtoto baba akapewa, akampa urithi wake mtoto. Maandiko yanasema akaenda mpaka kwenye nchi ya mbali. Alipofika kwenye nchi ya mbali au kwenye ardhi ya mbali, maandiko yanasema akatapanya zile mali na fedha kwa uasherati na mambo ya dunia, yote zikaisha. Maandiko yanasema baada ya vitu hivyo kuisha, ndiko akapata rafiki akaambatana naye. Huyu rafiki akamwambia, ndugu yangu, nitakupeleka kula kwenye nguruwe. You want food? No problem. Kuna sehemu ya kula nguruwe vipo, twende. Hapa ni kitu gani nataka nianze kufundisha asubuhi ya leo? My brother and my sister in Christ ambao mko hapa, sons and daughters of my father Major One. Ardhi hii ambayo umekanyaga, ardhi hii ambayo tunatembea, ardhi hii ambayo tunaishi, ardhi hii ambayo tunafanya kazi, ardhi hii ambayo tunafanya biashara, inaweza kufanyika ni baraka kwako, ama inaweza kufanyika laana kwako, ama inaweza kufanyika kifungo kwako. Kwa kwenye ardhi hapa kunaweza kufanyika baraka kwako ama kukafanyika laana kwako.
Kuna wakati ambao ardhi unaokaa, kwa sababu ina tumbo, kwa sababu ina masikio, kwa sababu ina macho, unaweza ukaomba ile ardhi ikakusikia. Unaweza ukaomba uzao, lile tumbo la ardhi likakujibu ama lisikujibu. Maandiko yanasema huyu kijana alipokwenda kwenye nchi ya mbali, kwa sababu alikuwa na hela. Naturally, ukiwa na hela kuna aina ya marafiki utaambatana nao. Naturally, ukiwa kwenye position fulani kuna aina ya watu utaambatana nao kulingana na standard yako. Labda nitolee mfano leo wa pengine Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia. Leo jinsi alivyo Tanzania nzima tunamjua ni rais wetu. Kwa hata namna yake, protocol yake, anavyoenenda, anaenenda kwa level yake. Am I talking here? Anaendana kwa nini? Kwa level yake. Ni kwa sababu she's the president, yuko hapa. Lakini mtu ambaye yuko chini anakwenda pia naye kwa level yake. So this man akapata fedha ikampeleka kwenye nchi ya mbali. Listen to me my brother and my sister hapa. Kwenye maisha ambayo tunaishi hapa, ardhi huwa inatamkiwa maneno. Ardhi watu huwa wanatamka maneno. Watu wanafungua biashara, anasema ardhi yangu hii ninaita wateja kutoka pande zote. Hapa sisi wenyewe tuko kwenye ardhi hapa. Tunaomba Mungu alete watu waache pombe, waache ulevi, waje wapi? Kanisani. Tunatumia wapi? Niitikie basi. Tunatumia nini? Tunatumia nini? Tunatumia nini? Kwa hiyo mtu yoyote Dar es Salaam anajua kabisa pale Makongo Juu, chuo cha ardhi, kwenye kituo cha mashine, kwenye pale kuna kanisa linaitwa ECG. Kwa hiyo mtu yoyote akija hapa anajua kabisa siendi kwa mganga, naenda kwa Mungu. Am I talking here? Leo nataka uelewe kwanza kabla hujafanya maombezi. Sema tu, hey, baada ya uponyaji. Twende taratibu kwanza. Are we together church? Kwa ile ardhi ina kawaida ya kutamkiwa maneno. Ina kawaida ya kuzungumziwa, ya kusemeshwa, na ikaongea juu ya maisha ya mtu fulani. So this man amepata hela kwa baba yake, amepata mali kwa baba yake, badala ya kuseto pale pale alipo, maandiko yanasema akachukua zile hela akakimbilia nchi nyingine, na ile nchi kazi yake ilikuwa inafanya kazi ya kuwafanya watu kuwa masikini. Mtu yoyote aliyekuwa na hela akienda pale lazima afe, lazima hela ziishe pale. My brother, I want to tell you something. Hapa kwenye maisha ambayo tunaishi, kuna watu ambao mko hapa toka ulipoingia kwenye nyumba fulani, toka ulipoingia kwenye nyumba fulani, uliingia na mume wako mkiwa na amani, mkahamia kwenye ile nyumba. Toka mlipoingia kwenye ile nyumba, ile nyumba haina amani, haina furaha, kwa sababu ile ardhi ya pale hairuhusu watu kuwa kwenye ndoa. Kuna watu mkiingia kwenye ardhi, toka ulipoingia kwenye ile nyumba haujaolewa, hauna mume, ulipoingia kwenye ile ardhi, namba moja, ulipoingia kwenye ile ardhi, toka ulipoingia kwenye ile ardhi ukaanza kugenerate spirit ambayo sio ya kawaida kwako. Ukaanza kugenerate spirit ya tamaa, tamaa ambayo hukuwahi kuwa nayo mwanzo, hukuwahi kuwa nayo mwanzo, ukajikuta umeanza kudevelop spirit ya uzinzi, spirit ya utapeli. Kuna tabia zikadevelop, lakini ni pale, not before hujaingia pale, ilikuwa ni baada ya kuingia pale. Kuna ardhi ambazo zimekamata watu, zinaita watu. Ndio maana unashangaa kuna mtu nyumbani kwake ana familia yake na ana TV yake, kuna mpira unaonyeshwa, ila anaacha TV nyumbani inayoonyesha mpira, anatoka Manzese anakwenda kuangalia mpira Masaki, anatoka Sinza anaenda kuangalia mpira Tabata. Amepita maeneo mangapi ya kuangalia mpira hapa? Na mpira ule ule alioacha nyumbani ndio unaonyeshwa kule. Walionielewa ni watu wawili tu hapa. Ile ardhi ndio ina kawaida ya kuongea na kuvuta watu, kwa sababu uliisemesha. Kwa sababu ulifanyaje? Uliisemesha. Kwa hiyo inaongea, inatafuta nani wa kumleta hapa, nani wa kumleta hapa, nani wa kumleta hapa, nani wa kumleta hapa, nani aje kwenye hii bar, nani aje kwenye hii klabu, nani aje kwa mganga, nani aje kwenye hii nyumba. Ina kawaida ya kuongea. Hata wewe mwenyewe umekuja hapa, tuliisemesha ardhi, ndio maana umekuja hapa. Unatoka nyumbani kwako unaacha TV, unaenda, unatoka Sinza unaenda kuangalia mpira Segerea mwisho. Unatoka Segerea mwisho Unaenda Masaki kuangalia mpira huko, umepita mambo mangapi hapa? Na kawaida maya kasuva, kawaida hii ardhi inakuita, haikuiti kwa mema. Namba moja, yule kijana ametoka nyumbani kwa baba yake kwenda kwenye hii nchi. Every time ukisoma kwenye Kiingereza inasema land, kwa Kiswahili imeandika nchi. Alipokwenda kwenye hii nchi ama land, amekwenda pale akiwa na fedha. Lakini dhamira ya wewe kwenda pale, unatoka nyumbani kwako kwenda kuangalia mpira Sinza, unatoka nyumbani kwako kwenda kuangalia mpira Bunju. The reason ni ile ardhi inakuita. Na inakuita sio kwa mema. Picha ya kwanza unasema mpira sio dhambi, nitaenda kuangalia, si ndio? Utaenda Bunju, no problem, tuende Bunju. Ila ukifika pale, kwa sababu ile ardhi inaongea na watu wanakwenda pale kazi yao ni uharibifu. Ukifika pale ndio utakutana na ex boyfriend wako, ndio utakutana na ex girlfriend wako, atakusalimia mambo za siku, hey, umependeza, unafanya nini siku hizi? Na kawaida ukishakuwa na hela, hela zina kawaida ya kuwasha, zina kawaida ya kufanyaje? Zinakuwashawasha. Hey, Salome, siku hizi naona unasuka eh? Unajichekesha chekesha. Kwa hiyo kilichokutoa nyumbani haukujua unakwenda kukutana na Salome, haukujua unakwenda kukutana na mtu, ulijua unakwenda kuangalia nini? Are we together church? Hapa nataka unielewe mwanzoni. Ulikwenda kuangalia nini? Lakini ile ardhi ikakukutanisha na nani? Kwa ile ardhi ikakukutanisha na Salome mliyeachana miaka 5, mliyeachana miaka 6. Hey, nasikia siku hizi umeoa. Nimeoa lakini hao mambo ya ndoa achana nao. Tuongee mimi na wewe. Achana nao. Mambo ya ndoa tuachane. Mimi naongea mimi na wewe. Ndiko hapo unaanza kumpaka matope mke wako. How I wish ningekuwa wewe. How I wish ungekuwa mke wangu. Huyu mwanamke ana kiburi nyumbani. Ni kwa sababu tu wazazi wangu wanampenda. Lakini ndani ya moyo wangu, Salome, ningekuwa wewe. Ulienda kuangalia mpira kumtafuta Salome? Ulienda kuangalia mpira, lakini ile ardhi ikakutanisha na nani? Get me. Hapa ndiko uharibifu mwingi ukaanza kutokea. Kwa hiyo ile picha ya mpira ikabadilika, ikawa picha ni ya nani? Wengine mmepata wapenzi. Kuna rafiki yako mlikutana naye baa fulani, sehemu fulani, akakwambia shoga, uko wapi? Kuna kaka hapa la Kinigeria lina kifua chake, hemsogee hapa. Kwa ile ardhi ikakuvuta kukupeleka pale, sio kwa ajili ya kitu kingine, ni kwa ajili ya nini? Uharibifu. I want you to understand me leo. Leo tunalia, tunateseka. The main reason tunateseka ni kwa sababu ya ardhi. Kuna magonjwa, kuna vitu vimeinuka kwenye ardhi. Maandiko yanasema kijana huyu alipofika kule akatapanya mali kwa ajili ya uasherati. Nimekupa mfano hapo. Huyu ameenda kuangalia mpira, amekutana na mwanamke kule wa zamani, mkaanza kuongea mambo yenu. Leo nimekuja hapa kwa mambo mawili. Upande mmelala. Leo nimekuja hapa kwa mambo mawili. Hapa leo nimekuja kwa mambo mawili. Kanisa zima nimekuja kwa mambo mawili. Kila aina ya ardhi, masuke keteja, kila aina ya ardhi inayokuvuta, inayokuita, inayokukaribisha kwa ajili ya uharibifu, kwa ajili ya mateso, kwa ajili ya magonjwa. Somebody shout fire. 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 Am I talking here? Sioni mkono wako. Am I talking here? Mtu mmoja aseme ardhi. Mtu mmoja aseme ardhi. Kwa hiyo ardhi imekuvuta, imekuletea uharibifu, ikamharibu kaka wa watu. Amekula maisha pale mjini, hela zimeisha. Twende kwenye nguruwe. Hii naongea na wewe kwa sababu leo tunadili na mambo mawili, deliverance and healing. Kuna some of my brothers and sisters ambao mko hapa. Kuna some of the family ambao mko hapa. Sasa hivi unaongea na mke wako nyumbani kwa utaratibu, kwa heshima na adabu kwa sababu hauna hela.
Unaongea na mpenzi wako, unaongea na mchumba wako kwa sababu hauna nini? Ile ardhi ya kwenye uharibifu imekuachia kwanza, inajua. Kwa sababu sina masikio, sina macho, sina tumbo, sina kinywa. Imeshajua sasa hivi hauna. Kaa kwanza nyumbani. Ndio unashangaa leo mume wako uko naye nyumbani, anaongea na watoto, hadi kuogesha watoto anaogesha. Kitu ambacho hajawahi kufanya. Amekaa na wewe nyumbani, anakata vitunguu, anakata nyanya, anaogesha watoto. Mpaka ndio unaongea. Hey, Salome, lakini unajua ninavyokupenda. Eh? Anaongea na wewe vizuri sana mpaka unasema how I wish my husband could be like this all the time. Unaona kabisa mbingu zimefanyaje? Zimeshuka. Unaona Roho Mtakatifu huyo hapo, Bwana Yesu huyo hapa na Mungu Baba huyo hapa. Unaona mambo ni mazuri. One time amepata hela. Akipata hela namba moja humuoni. Kwanza hakupi taarifa amepata hela. Hakupi taarifa kama amepata hela. Hakwambii. Unastukia tu nyumbani hayupo. Kaenda kwa nani?
Yoyote yule maka yakasakata. Yeyote yule aliyesimama kwenye ardhi, aliyesimama kwenye ardhi na kuniletea uharibifu na kuniita kuniharibu, sema ee Bwana Yesu, kila ardhi, kila ardhi inayojiandaa kuniharibu, kila ardhi iliyofunua kichwa kuniharibu, mchana wa leo, mchana wa leo, chini ya upako wa baba yangu Major One, natoka, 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 natoka.
Am I talking somebody church? Kate. Mala saya brada ya sika. Ndio maana wakati unatafuta nyumba ulimshirikisha nani? Hiyo nyumba uliyopanga, hicho kiwanja ulichokinunua ulimshirikisha nani? Some of you mmeenda kununua viwanja alivyofia Habili. Alikofia Habili ndiko unaoenda kununua nini? Maana yake pale kuna damu ya dhuluma, kuna damu ya mateso. No wonder toka ulivyoenda kununua kile kiwanja mpaka leo umejenga nyumba imeishia kwenye msingi, umejenga nyumba imeishia kwenye lenta, umejenga nyumba kufanya finishing haiwezekani, kwa sababu ile ardhi pale inaongea. Maandiko yanasema Mungu akamwambia Yoshua katika kitabu cha Yoshua 1:3 kwamba mahali kokote nyayo zako zitakapokanyaga nimekupa kufanyaje? Kumiliki na kutawala.
Leo
Nimekuja hapa kwa hii special deliverance.
Sikujileta mwenyewe.
Aha.
Sikujileta mwenyewe. Kuna upako baba yangu wa kiroho Major Prophet Bushiri. Halafu kuna maelekezo ya Chief Apostle Mtalemwa, the son of Major One, the director of Stewardship Worldwide. Wamenituma hapa leo. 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 Sema wewe ardhi. Niangalie, sema wewe ardhi. Wewe ardhi. Wewe ardhi uliyeshika jina langu. Uliyeshika jina langu kwa njia ya uharibifu, sema niachie.
Am I teaching somebody here? Umeingia kwenye ardhi ambayo hairuhusu watu kuwa wana afya. Hauruhusiwi kuwa na nini? Hauruhusiwi. Kila ulipoingia kwenye hiyo ardhi, ukipokea mshahara wako lazima upate taarifa mama ni mgonjwa. Ukipokea mshahara wako lazima upate taarifa baba ni mgonjwa. Ukipokea ile hela yako uliyokuwa unadai muda mrefu, ndio unapata taarifa mtoto wako ameanguka shuleni. But before haujaingia kwenye hiyo ardhi, hayo mambo yalikuwa hayapo, hayakutokea, yametokea immediately baada ya wewe kuingia pale, kwa sababu ile ardhi hairuhusu watu kuwa na afya. Hairuhusu kuwa na watu kuwa na afya. Mtu mmoja anajiuliza, sasa Pastor Boneke itakuwaje? Subiri, nimekuja na dozi kamili.
Nimekuja na dozi.
Mwenye kuchomwa sindano atachomwa. Amelala.
Mwenye kuchomwa sindano atachomwa. Mwenye kunyweshwa dawa atanyweshwa. Tiba yako utaipokea kamili. Tiba yako utaipokea kamili. Sema napokea.
Am I teaching somebody here? Hairuhusu ile ardhi.
Hairuhusu hiyo ardhi watu kuwa na amani na uchumi wao ukakasima. Lazima upate taarifa ya mgonjwa, lazima. Na kuna ardhi tumeingia haziruhusu watu kusoma. Toka ulipoingia hapo, mtoto wako hataki shule, hataki shule. Akirudi nyumbani ni kulala, hasomi. Ukirudi, yani hataki mambo ya shule, hataki. Kila siku mnagombana, ulishaleta tukamwekea sana mafuta, tukamwombea, hataki shule. The reason is hairuhusu mtu kusoma. Kaa hapo, hairuhusu kusoma, kaa hapo. Na kuna ardhi haziruhusu watu waliosoma kupata kazi. Haziruhusu watu waliosoma kupata, haziruhusu. Umesoma vizuri, una degree yako, una masters, lakini leo unashangaa kuna kijana yuko nyumbani ana miaka 40, miaka 45, amesoma, ana degree, ana masters, yuko nyumbani hana kazi mwaka wa 5. Yuko nyumbani. Ama amepata kazi ambayo ni total contrary na kile alichokisomea. Amesomea masomo ambayo anapaswa kulipwa mshahara milioni 10, lakini anafanya kazi sehemu analipwa mshahara 700,000. Tena anamwambia tunakusaidia. Lazima haya mambo yaelewe. Usiwe tu leo. No, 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 hapa. Hapa. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani yangu. Mwangalie kwa sura ya kazi. Mwambie jirani yangu, leo lazima utoke kwenye hiyo ardhi. Leo lazima utoke kwenye hiyo ardhi. Lazima utoke kwenye hiyo ardhi. Sema haleluya. Kuna mtu nani anasema Pastor Boneka unanifundisha hapa na kuelewa. Kuna watu, Pastor Eliza, kuna watu wameambatana na marafiki ambao hawa watu ardhi zao ni uharibifu. Ndio amekaa nao hapo. Amekaa naye hapo. Rafiki ndugu yako ukiwa hauna ndio mnaelewana. Anaongea na wewe, bebi wako mnaelewana ukiwa hauna hela. Ukiwa hauna hela unakaa vizuri. Pata hela. Simu ya kwanza unakata. Mwanaume huwa hakontroliwi. Mimi ni mtoto wa kiume nimeongea. Ila wakati ukiwa hauna unamsikiliza. Sio wewe, ni ardhi. Leo sio Pastor Boneka wa Tabata Home Cell. Sio Pastor Boneka wa Tabata Home Cell. Ni Pastor Boneka wa SG Kilimanjaro. Chini ya mafuta baba yangu Meja One. Chini ya mafuta baba yangu Meja One. Leo nitakupaka mafuta. Leo nitakupaka mafuta. Mafuta ya kinabii. Mafuta ya kinabii. Mafuta baba yangu. Hiyo ardhi itakuachia. Hiyo ardhi itakuachia. Hiyo ardhi itakuachia. Hiyo ardhi itakuachia. Somebody shout hallelujah.
Kat, am I talking here? Tuende kwenye kitabu cha Ruth, sema ehe. Tuendelee au tuishie hapa? Sio ni mkono. Tuendelee au tuishie hapa? Sema talk to me son of Major One. Are we together? Huyu, can I connect hapa? Can I connect? But the Bible says huyu mtu alienda kwenye nchi, alipokwenda kwenye ile nchi fedha zikaishia pale pale, zikaishia pale. Ndio maana leo kuna marafiki ulikuwa nao wakati una hela, they don't call you anymore. Leo hii umepata marafiki wa saizi yako ya nguruwe. Usibishe, iko kwenye Biblia. Umepata marafiki ambao mnakula kwenye nini? Kwenye nguruwe, saizi yako hapo. Kwa sababu wale wanataka kuongea na wewe, mkakae kwenye hoteli kubwa. Watu wawaone. Watu wawa sahani, maisha fulani mazuri, mposti kote, mtambae, muonekane, ndio wanawataka. Lakini saizi umeisha, umekaa na rafiki yako wa sehemu fulani hivi. Ambaye anakuambia, bwana vipi? Una 500 hapo? Usirushe voda bwana, nasongesha. Hao ndio size ambao uko nao. Kwa sababu wale waliokuwa na hela nao, ulizokuwa na hela, they are not with you. Kwa sababu hauko kwenye level yao tena. Umeshuka kwenye level ya chini. Nadaiwa. Ila by the time ulipokuwa na hela, ndio ulikuwa na wale marafiki unatuma hela tu. Milioni 1, milioni 2, 500,000. Mkikutana sehemu za starehe, hawanunui wao, unanunua wewe. Kibabe just for control. Na mguu unakunja nne. The time is coming, zinaisha. Maana yake hapo, maana yake ardhi imefanyaje? Imekula.
Na ndio maana kuna watu, Pastor Philip, as I preach now, kuna mtu anatoka Tabata anakuja kula mishikaki Sinza. Anaacha sehemu zote za mishikaki, anakuja Sinza, anasema he, pale kuna mishikaki mizuri, shoga twende. Sio yeye, kwa sababu ile ardhi imeshaongea, inavuta watu. Kwa hiyo ikawa inatafuta ile ardhi, ikakupata, ikakutoa Tabata, ikakupeleka Sinza kula mishikaki. Umeacha mishikaki kote, umeacha chipsi kote. Hey, mwanzangu, chipsi za Ilala. Yule kaka chipsi zake za Ilala. Oh my God. Ndugu yangu, Tabata kuna chipsi? Twende Ilala wewe. Sio leo nakufunulia mambo, si ndio? Akawaambia ile ardhi ndio inaongea. Maandiko yanasema shetani akaulizwa umetoka wapi? Akasema nimetoka kuzunguka huko na huko. Kwa hiyo ile ardhi ilikuwa inaongea. Wale aliyefungua lile eneo, alifungua chips zake, alifungua baa yake, alifungua klabu yake, akatamka incantation. Wengine wakazika wanyama, wakazika mbwa, wakazika kondoo, wakazika mbuzi, wakazika ng'ombe, wakatamka tunaita watu pande zote. Ile ardhi ikakufuata mpaka Tabata Segerea, ukaenda pale. Hauli chips za aina yoyote. Hauli chips za aina yoyote. Unatoka Tabata kuja kula chips Survey. Sio wewe, inakuvuta. Inakuvuta. Mimi mke wangu alipokuwa mjamzito akaniambia, mume wangu, nasikia kwenda kula chips za sehemu fulani, akataja, sitaki kuharibu biashara za watu hapa. Wakasema yule mchungaji ameenda kuongea maneno gani kanisani? Mke wangu akaniambia, pastor, nataka kwenda kule. Nikamwambia ngoja kwanza tuombe. Nikamwambia tuombe kwanza. Mke wangu ni mjamzito. Akale chips za kule sijui kuna nini pale. Tukaomba. Nikamwambia pengine chips zinamvuta, who knows. Nikamwambia mke wangu tumeomba, Bwana amegoma. Nikamwambia Bwana amegoma. Lakini pastor, mbona hivyo? Mimi nataka kula hizo chips. Nikamwambia Bwana amegoma. Mungu wa baba yetu Meja amegoma. Utakula chips za mtani hapa hapa. Nikakuletea ngapi? Sahani mbili tatu. Bwana za kule ndo zina pilipili. Nikamwambia hata hapa kuna pilipili. Nikagoma. Umevutwa kwenye haya mambo. I believe kuna mtu ananielewa hapa. Hapa ndiko mama yangu, mama chifu. Hapa ndo kuna watu maisha yao yamefia hapa. Hapa haelewi, haelewi, haelewi. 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 Umeoa, una mke wako, ukampangia nyumba mwanamke mwingine. Mke wako hajui, umempangia nyumba. Kwenye ile nyumba unaenda kukutana na yule mwana binti, yule dada uliyempangia ile nyumba pale. Mnakutana, mnafanya uzinzi. Ile ardhi imeongea kwamba huyu mume ndoa yake isiwe na amani tena. As long as amekuja kukutana hapa na amevunja agano na mke wake, hapa hii ardhi ndoa yake isiwe na amani. Ndio maana leo kila siku wewe na mume wako, wewe na mke wako ni ugomvi usioisha. Magomvi yasiyoisha. Ndani ya moyo wako mume wako anajua ana mtu mwingine, ile ardhi imemshika. Akitaka kutoka akiwa nyumbani kwako anamwaza yule. Hey, jamani sio amelala. Hawa anakula. Anatoka ndani anakuacha mke wako. Anatoka nje, anaongea na simu 30 minutes. Hello, umekula? Mimi naingia kulala. Tutaongea kesho. Umefanyika mateka wa ardhi. Umefanyika mateka ya ardhi. Hela unayoitumia kumlipa huyo mwanamke, hela unayotumia kumpangishia huyo mwanamke, kwa nini usinge invest kwa mtoto wako? Niendelee au niishie hapa? Niendelee au niishie hapa? It's the time people they got to understand. People they have to understand. Unapoingia madhabahuni umefunga ndoa, agano takatifu. You go and cheat on your wife. You go and cheat on your wife. Hata unarudi nyumbani unashindwa kumwangalia mke wako. Ni unafiki huo. Unamwangalia hivi, baby I love you, lakini kwenye simu huku na mnavyoseviwaga nyinyi mngejua, mnaseviwa vibaya. Umeseviwa muuza maji, imagine. Ninatangaza leo. Let me go to upper room. Let me go to upper room. Let me go to upper room.
Let me go to upper room. Let me go to upper room. Upper room, are you ready? Are you ready? Upper room, are you ready? Are you ready? Upper room, are you ready? Are you ready? Upper room, are you ready? Upper room, are you ready? Kila aina ya ardhi
mmelala huku sijui.
Kila aina ya ardhi inayosababisha migogoro, ndoa yako haina amani, ndoa yako haina furaha. Sema wewe ardhi, wewe ardhi, Uliyeshika furaha yangu, uliyeshika maisha yangu, mchana wa leo, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire. Am I talking here? Am I talking here?
Hauwezi kuomba hapo hata uombe. Ufanye na kufanya, hakuna kitakachobadilika. Ila leo nimekuja na dawa kamili.
Nimekuja na dawa kamili kwa watu 20 sijui, kwa watu 30, kwa watu 40, kwa watu 50, kwa watu 200, kwa watu 300, kwa watu 400, kwa watu 500, kwa watu 1000 walioko ECG Makongo Juu Dar es Salaam. Ninatamka mchana wa leo, under the anointing of my father Major One, ardhi ya aina yoyote,
Aya makaso ketia,
ardhi ya aina yoyote iliyozua magonjwa, iliyozua vifo, iliyozua mateso, mchana wa leo sema wewe ardhi, nyamaza.
Zikitaka ya bahakatia. Kokote unakotutizama, hili ni kanisa la ECG Dar es Salaam. Jina langu naitwa Pastor Boneka Boneka, the son of Major Prophet Bushiri. Inawezekana unatutizama huko ndani ya Dar es Salaam ama nje ya Dar es Salaam, kokote pale. Hii ni tangazo maalum, au ni maombi maalum katika kanisa hili. Tunadili na roho za ardhi zilizokushika, zilizokufunga. Maisha yako yameteseka, yamekalishwa kwenye eneo moja la ardhi. Magonjwa hayaishi, kuna matukano kwenye mji unaoishi. Kokote uliko, kokote uliko, connect na haya maombi. Distance is not the barrier. Roho wa Bwana atakwenda kukugusa. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Isaya 59 mstari wa kwanza na mstari wa pili, mkono wa Bwana si mfupi hata usiokoe. Kokote uliko Bwana atakuokoa na hiyo ardhi itakwenda kuponya na kuachia maisha yako.
Mtu mmoja aseme haleluya.
Mpigie Bwana Yesu makofi zaidi ya hayo. Nyosha mkono wako juu. Are you ready somebody? Are you ready somebody? Are you ready somebody? Now, as I preach now, listen to me. As I preach now, in my spirit, hakuna kitu ambacho kinamalizana na shetani mapema sana kama sadaka. Kinamalizana na shetani mapema sana kama nini? Ugomvi wa Kaini na Habili ulikuwa ni nini? Huyu mtoto kwenye Agano Jipya alitaka nini? Are you connecting here? Are you connecting here? In my spirit, kuna watu, kuna ardhi zimewashika. No matter what they do, hakuna kinachofanikiwa. Imekaa hapo, imekaa hapo. Maombi yanamuua adui, sadaka inamzika adui.
Ninatabiri kwa kinywa changu hichi ninachotumia kuomba mchana wa leo, hiyo ardhi inakwenda kufunga leo. Hiyo ardhi inakwenda kufunga leo. Can you stand up on your feet? Hiyo ardhi inakwenda kunyamaza leo.
In my spirit, haya bakasikatia kata.
Ninataka tunyanyue sauti zetu.
Naongea na nani hapa?
Ninataka tunyanyue sauti zetu. Nataka kumwambia Mungu,
ardhi yoyote iliyonikamata mpaka sasa umeshapata picha ni kitu gani naongea, si ndio? Iwe ni nyumba ya kupanga, iwe nilipowekwa,
nyosha mkono wako kulia juu. Say my father, my father. Sisikii sauti yako. Say my father, my father. God of my father, Major One. Kila kinywa cha ardhi, kila kinywa cha ardhi kilichonifanya mateka, kwa jina la Yesu, mchana wa leo, come out, come out, come out, come out, come out, come out. Weka mikono pamoja, begin to pray, begin to pray, begin to pray.
Chochote kilichotafuna biashara yako, kilichotafuna afya yako, kinachotafuna maisha yako, right now as we pray, tunaachia, tunavunja, tunateketeza, tunang'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hayo makofi ni kelele za kumwondoa shetani. Makofi hayo ni kelele za kumwondoa shetani. Kelele za hayo makofi yana upako. Hizo kelele za makofi yao kuna upako. Hakuna nguvu itasalia, hakuna pepo itasalia, hakuna jina itasalia. Kila nguvu ya giza, come out!
Leke bradokotola para kato litaladia kozaladia rekete reprosha kata ripradosa katila parado rekaraboza kata kata ikadabadekataya leketerebo sariado rikarabosaya kata.
Yes. Hakuna nguvu ya giza itakaa.
Nataka tuombe kitu kimoja specific tu. Kitu hichi tutafanya prayer by prayer. Leo tutaomba. That's the one thing naipenda mimi. Si kitu ambacho namshukuru Mungu, nimefundishwa vitu vingi sana ECG. Ila jambo ambalo namshukuru Mungu, ECG imenifundisha mambo mawili makubwa kwanza. Namba moja, imenifundisha kumpenda Mungu. Namba mbili, imenifundisha roho ya maombi. Namba tatu, imenifundisha sana kusoma maandiko. Ninataka sasa hivi unajua unapodili na adui lazima ujue unapiga wapi. Sio unapiga piga tu. Yesu alipokutana na kina vipofu kina Bartimayo kwenye Yeriko pale, aliwaambia unataka nini? Yesu ana kawaida kuuliza unataka nini? Sio unatakataka tu. Unaita Yesu, what do you want? Be specific. Akamwambia Yesu, ninataka kuona. Hapa nataka tuombe kitu kimoja tu kwanza. Nataka tumwambie Mungu migogoro iliyoko kwenye familia.
Migogoro iliyoko kwenye familia.
Usiende nje ya eneo hilo. Usiende huko nje ya eneo hilo. Mimi ni kuhani wa zamu leo. Ni kuhani wa nani? Malaika ataongea na mimi hapa. Maandiko yanasema Zakaria alikuwa akifukiza uvumba kwenye madhabahu, watu wakiwa wanamsubiri nje. Watu wa ECG wakiwa wanasubiri Pastor Boneka anaongea nini?
Ndiko malaika akamwambia tufunge vinywa vya ardhi ya mgogoro. Raise up your right hand in the name of Jesus. Say, my Father, my Father. Say, my Father, my Father. Mungu baba yangu Major One. Kila migogoro iliyojaa kwenye familia yetu, hakuna amani, hakuna furaha, kila aina migogoro, kila aina migogoro. Wewe ardhi uliyeshikilia migogoro ya familia yetu, ninakuamuru mchana wa leo, ninakuamuru kwa jina la Yesu, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire. Weka mikono pamoja, prayer.
Japrataligovalima nema hateliga bahasku faridia jene mahati la gabrania hateliga lataya dabahante sofradiba atezgo zesoriga bahateliga mando zariga bahale.
Catch fire.
Prata.
Catch fire.
Fire.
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 Ardhi ya nyumbani.
Fire.
Ardhi ya kijijini.
Fire.
Iliyoshikilia migogoro.
Fire.
Catch fire.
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 Fire.
In Jesus' name.
Raise up your right hand. Sema, Mungu Baba, kama ambavyo Yakobo alibadilisha mji wa Luzu na akauita Betheli, Bwana Yesu, ninabadilisha roho ya migogoro, roho ya mateso kwenye familia yangu. Bwana Yesu, ninabadilisha kutoka Luzu kuwa Betheli. Betheli maana yake ni nyumba ya Mungu. Familia yangu tutaishi kwa amani. Familia yangu tutapendana. Familia yangu hakutakuwa na magonjwa. Familia yangu tutakwenda kumtumikia Mungu. Familia yangu roho za umasikini hazitakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Haya makofi ni ya katibu kata. Mpigie Bwana Yesu makofi ya juu.